Zao la zabibu ni zao ambalo mwaka jana chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo aliweza kuitisha kikao cha wadau, na baadaye kwenye hicho kikao ili zao likaazimiwa kwamba ni zao la kimkakati. Na baada ya kuwa zao la kimkakati, taasisi yetu ya TARI Makutupora ikapewa jukumu la kuweza kusheheni zile teknolojia kwa wadau mbalimbali. Na kuanzia wakati ule ni nini kimefanyika? Kuna mambo mengi sana yamefanyika. TARI Makutupora imefanya mafunzo kabambe kwa wataalamu wetu wa ugani katika mkoa wa Dodoma, na mpaka sasa hivi ambao wameshanufaika na mafunzo ya namna gani ya kuandaa shamba, namna gani ya kuandaa kitalu, namna gani ya kutunza zabibu, namna ya udhibiti wa visumbufu hususan magonjwa pamoja na usindikaji. Haya mafunzo yameendeshwa katika wilaya za Mpwapwa, wilaya Kondoa pamoja na jiji letu la Dodoma. Na wataalamu wetu wa gani wamekuwa ni wanufaika wakubwa katika mafunzo. Lakini pamoja na kwamba limefanyika, lakini katika ngazi za wakulima pia kuna baadhi ya yale maeneo ambayo yanalima zabibu, zao la zabibu, ambao tayari nao wameshapatiwa mafunzo. Kwa hiyo taasisi yetu ya utafiti TARI Makutupora tayari imesha wataalamu wake kila wakati sasa hivi imekuwa ni kama ajenda sasa ya taasisi yetu kuona kwamba TARI inasheheni haya maarifa kueneza kwa kasi kubwa kwa wadau mbalimbali ili kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa zao. Hapo nyuma ili zao limedorora, lakini sasa hivi itoshe kusema kwamba kwa sasa hivi zao letu la zabibu katika mkoa wetu wa Dodoma sasa hivi ni zao ambalo limepata kipaumbele baada ya kikao cha waziri mkuu kilichofanyika Dodoma mwaka jana, na kuanzia wakati huo ni ukweli usiofishika kwamba wadau wengi wameonyesha nia ya kuweza kuingia katika uzalishaji wa zao la zabibu, na utaona maeneo mengi sasa hivi wamehamasika wakulima, wadau mbalimbali ambao tayari wanaanza kulima zao la zabibu ili kuweza kutimiza zile ndoto ambazo tayari taifa limeshajiwekea tayari malengo yake.